Kama ndio mara ya kwanza unaangalia chaneli hii, nakukaribisha kwenye chaneli yako pendwa iitwayo Master of Plan. Kama ndio mara ya kwanza unaangalia chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubofya button ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video nitakazokuwa nazituma. Pia usisahau kushare video hii na wengine ili nao waweze kunufaika kama utakavyonufaika wewe. Tunaenda kuanza kuchambua mkeka wetu kama ifuatavyo. Kwa leo tumekuandalia multibet ya timu tano. Tunaenda kuanza kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Bayern Munich na Paris Saint-Germain. Kama unavyoona hapo, uwezekano mkubwa wa kushinda ni Bayern Munich au Paris Saint-Germain. Tukienda kwa timu ya pili, unakutana na timu inaitwa Olympique Lyonnais na Manchester City. Kama ilivyojieleza mkeka hapo, uwezekano mkubwa wa kushinda ni Olympique Lyonnais au Manchester City. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii, nakushauri uangalie video hii mpaka mwisho, maana dakika za mwishoni tutatoa zawadi kwa wale wanaofuatilia mpaka dakika ya mwisho. Tunaendelea kwa timu ya tatu. Timu ya tatu ni FC Rubin Kazan na Lokomotiv Moscow. Kama unavyoona hapo imejieleza, uwezekano mkubwa wa kushinda ni FC Rubin Kazan na FC Lokomotiv Moscow. Uwezekano mkubwa wa kushinda, lakini uwezekano wa kutoa draw ni 0%. Tukienda kwa timu inayofuata ni FC Dynamo Moscow na CSKA Moscow. Hapa ni double chance kama zilivyo zingine, lakini hapa uwezekano mkubwa wa kushinda ni FC Dynamo Moscow au CSKA Moscow, lakini uwezekano wa kutoa draw ni 0%. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii, nakusihi jaribu kuangalia video hii mpaka mwisho ili uweze kupata zawadi nitakayotoa dakika za mwishoni. Tukienda hapa unakutana na SCR Altach dhidi ya Admira Wacker Modring. Kama inavyojieleza hapo, uwezekano mkubwa wa kushinda ni Modring au Altach. Kama unavyoona kwenye mkeka wangu mimi nimeweka kiasi hicho, na uwezekano mkubwa wa kushinda ni pesa yake ni kiasi hicho hapo. Sasa ni muda wa kutoa zawadi kama nilivyokuahidi, ndugu mtazamaji wa chaneli yangu. Tukianza zawadi ya kwanza, naenda kuambia kwamba kwenye mkeka wa leo uwezekano mkubwa wa kushinda kwenye mechi ya UEFA kati ya Bayern Munich na Paris Saint-Germain. Uwezekano mkubwa wa kushinda kama unavyoona hapo ni Paris Saint-Germain ana asilimia kubwa ya kushinda hata kama yuko away, lakini kwa timu ya leo itakapocheza Paris Saint-Germain ana asilimia kubwa ya kushinda. Hivyo kama una dau nene na kushauri umwekee Paris Saint-Germain. Ukienda kwa timu inayofuata Olympique Lyonnais na Manchester City. Hapa uwezekano mkubwa wa kushinda ni Manchester City. Ninakwambia hivyo kwa sababu nina uhakika na hizi timu ninazokuambia. Hivyo mtazamaji wa chaneli yangu, usisahau kusubscribe na kushare video hii ili uweze kupata na wengine. Pia usisahau kubofya button ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata video hii. Asanteni na karibuni tena.